Sana.
Hongera sana kwa utume na unafanya kazi nzuri ya utunzi. Sasa tufahamu hii safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Ndio. Ndio.
Najua hata safari ya wito sometime inaweza ikawa imeanza udogoni kabisa kipindi unakuwa, vivyo hivyo hata kwenye muziki.
Yes. Ndio, ndio.
Sasa kwanza tufahamu ni kipi kilitangulia.
Ndio.
Ulianza kuona kama unaitwa katika wito wa upadri au ulianza kwanza kupenda muziki?
Sasa tuseme kwa kweli chimbuko ni nyumbani kabisa.
Mm.
Nasimuliwa nikiwa mdogo.
Mm.
Mamangu mimi au wazazi wangu wanapenda sana kusali.
Mm.
So tulienda kanisani kusali na nasimuliwa nilikuwa napenda nikiwa mdogo hivyo kukimbia altareni, lakini baadaye kwenda kuconduct na conductor pale.
Mm. Oh. Ah.
Lakini basi kwa kweli mimi nilipenda misa sana, hususan namna ambavyo padre alikuwa anaimba zile prefacio na nini, na nikakuwa katika mazingira hayo.
Mm. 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 Ndiyo.
Nikiwa primary sikuwaza kuimba kwaya.
Mm.
Nilipenda sana kutumikia na nilipenda sana wito wa upadre. Lakini nilipofika seminari basi nilikuwa nakipenda kinanda sana.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa naenda kusali pale Cathedral Bukoba, nikisikia kinanda kinalia, yani nasikia moyo unasisimka kabisa.
Ndiyo. Lakini hapo hujui chochote.
Na siwezi karibia karibu.
Eh.
Kwa nilipofika seminari kupata hiyo fursa ya kujifunza, kwanza mwaka wa form 1 yote sikupata fursa ya kugusa kinanda kwa sababu ya sheria ambazo zilikuwepo.
Mm. Mm.
Lakini basi nikiwa form 2 nilipata kafursa kadogo sana. Ilikuwa ni likizo, mimi nikawa nimebaki nyumba pale shuleni.
Mm. Shuleni. Mm.
So nikapata fursa ya kujifunza kinanda, na watu walikuwa wanatufundisha, yani kaskeli tu ndo nikaanza.
Mm.
Niweka juhudi kubwa sana kiasi kwamba ndani ya miezi miwili niliweza kuwa nimepiga hatua kubwa, lakini katika ufunguo mmoja.
Mm. Hatua fulani. Mm. Mm.
Na basi ndo safari yangu sasa ikaanza.
Mm.
Ndani ya mwaka mmoja nilikuwa tayari organist wa seminari.
Mm. We.
Na basi kwa bahati nzuri akaja padri mmoja anaitwa Padri Manyama, wa shirika la Mtume wa Yesu, sasa hivi yuko huko Marekani.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye ni mwanafunzi wa Profesa Nyamiti. Basi akanikuta niko na interest ya muziki, nafanya muziki, akaanza sasa kunifundisha proper music.
Mm. Mm.
Na pamoja nami baadaye akaja Gidius Mshumbusi, mtoka mnaofahamu.
Ah, Mshumbusi, ndiyo.
Na yeye basi akajiunga na mimi sasa.
Mm.
Ndio tukaanza kutembea hivyo na vijana wengine akina Henry na wengine wengi.
Mm.
Lakini basi nikaendelea kuwa top pamoja na Egit, na kwa kweli hapo tayari tulifundishwa hata kutunga, kucheza kinanda vizuri, kwa sababu tulifundishwa properly kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye ndo sasa tulipoenda Nairobi, tulikuwa tunatamani sana tufike kule tukutane na Profesa Nyamiti mwenyewe.
Mm. Ah, okay, wakati huo yuko Nairobi. Ndiyo.
Na tulipofika sasa Nairobi katika masomo yetu ya falsafa sasa, ndipo tukakutana na profesa.
Mm. Nyamiti.
Tayari tunajua muziki, kwa hiyo na yeye akaanzia hapo hapo.
Mm.
Kwa kweli huyo baba alitunoa sasa, tukaenda kwa kweli mbali sana.
Mm.
Basi nadhani kwa ufupi ndo hayo.
Mm.
Kama alivyokuwa anasema mwenzako hapa kameramani kwamba alikuwa ananiona nikicheza kinanda pale Cathedral.
Mm. Bukoba pale. Ndiyo.
Ni kweli mwaka 2004 nikiwa form 4.
Mm.
Nikiwa form 4 tayari nilikuwa nacheza kinanda vizuri.
Vizuri.
Kwa nilipokuja nyumbani nikajiunga na kwaya ya Don Bosco JBC vijana pale Bukoba.
Mm.
Nikutana kina Mwalimu Komba na kina Mwalimu Alexander Ndibalema ambaye yuko pale Tegeta Damu Takatifu.
Mm. Ndibalema ndiyo. Tegeta. Mm.
Basi tayari tukaanza kufanya muziki na kwa kweli watu walikuwa wanani appreciate mapema sana.
Mm. Kwa kile ambacho unakifanya. Mm.
Na kumbe safari yangu basi ikisindikizwa na hao walimu niliokutana nao magwiji, akina Mwalimu Ngango na wengine wengi, ikanisaidia kunikuza zaidi.
Mm. Mm.
Unajua muziki hauishii tu darasani kwamba unajua, lakini huko kwenye field kipi kinafanyika lazima uvi-internalize vyote.
Mm. Ni kweli. Mm. Ndiyo.
Kwa ufupi ndio hivyo.
Hongera sana mwalimu. Hongera sana mwalimu na padri wetu.
Nashukuru sana.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kujua kinanda wakati hujajua bado nota?
Asante sana. Kwa kweli mimi nilianza kucheza kinanda bila kujua nota.
Mm.
Ilikuwa rahisi kwetu kwa sababu seminari kuna vijana watundu sana. So unakuta wengi tayari wanajifunza kucheza zile scales.
Ah. Mm.
Kuna nyinyi mnaanza kwenye zile scales, tayari mnaanza kucheza root position.
Mm. Mm.
Basi mnaanza kucheza nyimbo hivyo hivyo.
Mm.
Lakini basi Kama nilivyosema, alipokuja Padri Manyama ikawa msaada kwetu, kwa sababu ilikuwa bado mapema, akaanza kututengeneza sasa upya.
Mm. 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 Sasa baada ya kuanza kujifunza kinanda na ukajua, wewe ndio ulijishauri kwamba nijifunze pengine na nota ili iweze kunisaidia kupiga kinanda, au kuna mwalimu alikuja kukuambia sasa bwana, ili upige kinanda vizuri napaswa ujue nota ili kwa sababu vina uwiano fulani?
Ndio, ndio, ndio. Sasa kiukweli,
Mm.
nilipokuwa nacheza the scale katika root position pale, nikija likizo naenda pale cathedral nasikiliza wanavyocheza.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Sasa najiuliza mbona mimi nikicheza hailii hivi?
Ah, unaona mbona ili hivi vizuri kama hivi?
Unaona.
Kwa maana ya sauti zote zile.
Sasa
Eh.
kwa kuwa sasa nilikuwa sipati fursa ya kuwauliza, nilipokuwa narudi seminari sasa najitahidi kufanya ile kama ilivyokuwa inalia kule, sasa haiwezekani.
Mm. Mm. Eh, haiwezekani.
Na ndo basi ndo kwa neema ya Mungu akaja padri yule ambaye basi aliweza sasa kuanza kutufundisha upya kabisa, ndo tukaweza ku catch up.
Kumbe kuna kitu umemiss. Eh. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo ndio mkaanza kujifunza nota na mkaendelea kama kawaida.
Ndio. Sisi tulijifunza ile kabisa, naweza kusema mziki kabisa, kwanza introduction of music, kuanzia pale tukafanya harmony, yani mpaka tunatoka, mpaka tutafika, yani tunatoka Bukinda tayari kwa kweli tulikuwa mbali sana kimziki.
Mm. Mm. Mm.
Yes, mbali sana, yani tulitenda deep kwenye theory na practical.
Mm. I see.
Ndio.
Safi sana. Unafikiri uwepo wa somo la muziki shuleni ndio ulikupush wewe zaidi kujua muziki au kipindi kile alikuwepo?
Ndio. Kwa kweli somo alikuwepo.
Alikuwepo?
Alikuwepo somo la muziki.
Oh.
Ila sasa kama nilivyosema, yani yule padri alikuwa anatufundisha private.
Mm.
Kwa hiyo tunapata muda private tunaenda kujifunza.
Mm.
Ila mimi kipindi niko sasa form 3 niliopt kufanya muziki form 4.
Mm.
Na basi ndo nikaletewa walimu ambao walikuwa wanakuja kuni examine.
Mm.
Na ilinisaidia sana pia ku concentrate zaidi katika muziki, na nilikuwa mwanafunzi wa kwanza kufanya mtihani wa muziki pale.
Mm.
Na ulikuwa mgumu kweli. Nakumbuka ile siku nafanya mtihani ilikuwa ni kama performance, yani wanafunzi wamejaa nyuma ya madirisha, kwenye madirisha nje wanatazama ambacho unakifanya, walikuwa wanaruhusiwa.
Mm. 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 Wanawachungulia. Eh.
Kwa kweli it was a good experience, I can say.
Mm.
Yeah.
Wakati huo mtihani wa muziki ulikuwa ni wa kupiga kinanda au ni wa makaratasi?
Yeah, both. Kuna sight reading, alafu unapewa piece, unaicheza kama ilivyo, yeah, anakuwa ana examine, alafu na wewe unakuwa na wimbo wako mmoja ambao umeuandaa, unampa ile music sheet na basi unacheza na yeye ana examine.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Anafuatilia huko.
Yes.
Huo mtihani ulihusisha watu wa pale pale shuleni au kutoka maeneo tofauti tofauti?
Nilikuwa mimi peke yangu nilifanya, yes, ndio niweza kufanya huo muziki kwa sababu ndo peke yangu ambao nisema nilikuwa najifunza kwa mwaka huu.
Wewe peke yako? Mm. Ah.
Lakini nadhani haikutokea tena. Ndio nilikuwa peke yangu na wa mwisho.
Mm. Mm.
Yes.
Basi hongera sana baba. Hongera kwa jitihada hizo mpaka hapo ambapo umefikia.
Nashukuru sana. Ndio.
Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukuinua zaidi.
Amina, amina.
Sasa baba.
Asante sana.